Mungu anatafuta mtu wa kusimama katika nafasi yake ili amtumie. Mungu anatafuta mtu wa kusimama katika nafasi yake ili amtumie. Mungu anatafuta mtu wa kusimama katika nafasi yake ili amtumie. Na utangulizi wetu tutaupata katika kitabu cha Ezekieli sura ile 22 mstari wa 27 hadi wa 30. Nami nitausoma katika jina la Yesu. Ezekieli sura ile ya 22 mstari ule wa 27 hadi wa 30. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Hapa katika Yeremia tunaona kwamba alitafutwa mtu hakupatikana kwa wakati ule. Wakati ule watu katika taifa lile walikuwa na fitina, waliongeza hesabu ya wajane, walimsingizia Bwana kwamba amesema, lakini kumbe Bwana hakusema. Masikini walitendwa jeuri. Ndugu mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, mambo yaliyotendeka nyakati zile yanatendeka hata sasa. Lakini katika yale yanayotendeka hata sasa, anatafutwa mtu. Anatafutwa mtu ambaye atakayeweza kusimama. Naposoma Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza inasema kwamba pigeni mbio huku na huku katika njia ya Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja awaye atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Kwa hiyo mtu anatafutwa. Watu wako wengi, lakini anatafutwa mtu. Wanadamu wako wengi sana, lakini anatafutwa mtu. Mtu anaweza kusimama mahali palipobomoka. Kwa hiyo mtu anatafutwa. Watu wako wengi, lakini anatafutwa mtu. Mtu anayejitambua, anayejua ametoka wapi, anaelekea wapi, pia yuko duniani kwa mpango wa Mungu. Mtu akishajitambua kwamba yuko duniani kwa mpango wa Mungu, hawezi kufanya mchezo katika dunia hii, hawezi kufanya mchezo katika ulimwengu huu. Haleluya. Tunaona kwenye Ezekieli hapo tuliposoma hakupatikana, lakini kwenye Yeremia aliendelea kutafutwa, na hata leo Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta mtu katika familia zetu. Jina la Bwana libarikiwe.